Jambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika NTVSasa, ikiwa ni siku ya Jumatano. Kumbuka kwamba ni siku ambayo sisi huangazia masuala ya afya, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Februari mwaka 2023. Hii leo mtazamaji, mada yetu kutakuwa tunaangazia saratani ya shingo ya kizazi au ukipenda cervical cancer, wengine wanasema cervical cancer. Mtazamaji, ndio hivyo, ndio hali ilivyo, ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa haswa mwezi wa Januari. Kumbuka kwamba kumekuwa na hamasisho kuhusiana na suala hili, haswa saratani ya shingo ya kizazi. Lakini kabla ya kuangazia mada hii au kuanza moja kwa moja kuhusiana na mada hii, tunaangazia mambo ambayo yanachipuka humu nchini, mambo ambayo yanaendelea humu nchini na katika mataifa mengine. Tukianza ya kwanza kabisa, tunaangazia ziara ya Rais William Ruto kule Mogadishu. Anatarajiwa kuelekea kule Mogadishu kuhudhuria mkutano wa marais wa Afrika Mashariki. Anasema mkutano huu unahusu kuruhusu Somalia kuingia EACC. Kumbuka kwamba ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda kwa sasa na ni swala ambalo bado linaangaziwa kwa sasa mtazamaji, na tutakuwa tunaendelea kufuatilia. Pia mtazamaji, tunaangazia kesi dhidi ya Gachagua. Kumbuka kwamba alikuwa na kesi ya shilingi milioni 200 ambayo ilikuwa imeshikiliwa kwa muda kutokana na hatua ya mahakama kuu kusema kwamba fedha hizo zilikuwa zimepatikana kwa njia ya ufisadi, na sasa tunaangazia kwamba mahakama ya rufaa imefutilia mbali uamuzi huo wa mahakama kuu na kusema kwamba pesa hizo hazikupatikana kwa njia ya ufisadi. Hivyo basi naibu rais Rigathi Gachagua amepata nafuu kutokana na kesi hiyo na kwamba atakuwa anapokea pesa hizo zake mtazamaji. Na tukisonga mbele tukielekea kule Mombasa, warsha hiyo ya wabunge ambayo imekuwa ikiendelea kule Mombasa, wanaendelea na kikao ili kuangazia tu mafunzo na majukumu yao haswa kama wabunge. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanasusia mkutano huo, lakini kwa sasa ni mkutano ambao unaendelea na wanazungumzia tu masuala kadha wa kadha mtazamaji. Kuna mkutano wa baraza la magavana. Magavana hawa wanakuwa wanakutana na Wizara ya Fedha na CRA kuangazia ugawaji wa fedha za kaunti. Ni swala ambalo limezungumziwa sana. Kuna hatua ambapo magavana wanataka fedha hizo ziongezwe. Kulikuwa na mvutano tu kiasi kuhusiana na swala hilo, na ndio mambo ambayo tutakuwa wanaangazia na tutakuwa tunafuatilia kwa kina. Tutakujuza tu zaidi katika taarifa zetu za siku. Hatimaye tukiangazia maji ya mikoa, waziri wa maji Alice Wahome anatarajiwa kuzindua mradi wa maji wa maeneo. Kumbuka kuna maeneo mengi ambayo ukame umeathiri, kwa hivyo ni miradi ambayo itasaidia sana wakazi katika maeneo tofauti tofauti ili kupata maji katika maeneo hayo. Mtazamaji, ni baadhi ya mambo ambayo tunafuatilia moja kwa moja tu, tutakuwa tunakujuza zaidi. Tukirejelea tu kwa mambo ambayo tunaangazia hii leo katika NTVSasa, mtazamaji, tunaangazia swala la saratani ya shingo ya kizazi au kipenda cervical cancer. Mtazamaji, mwenzangu Frida Mwaka pia nitakuwa naungana naye tu baadaye, ambaye atakuwa anazungumza na Daktari Musalia Wycliffe ambaye ni mtaalamu wa uzazi. Pia atakuwa anazungumzia swala hili la saratani ya shingo ya kizazi. Hapa pia katika studio mtazamaji, nitakuwa na wageni ambao watakuwa wananisaidia kuchambua swala hili. Kabla niwatambulishe kuhusiana na wageni hawa, nitapenda tu kukuuliza swali la leo mtazamaji, ungependa kujua nini kuhusu saratani ya shingo ya kizazi? Ungependa kujua nini kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, yani cervical cancer? Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTVSasa, na nitakuwa naangazia maoni yako mtazamaji. Wapo na maoni yote kuhusiana na swala hili, pia wasiliana nasi. Kumbuka kuna mengi ambayo yanafaa kujadiliwa kuhusiana na hali hii. Na moja kwa moja mtazamaji, kwa wageni wetu, nina Jacinta Nyambura ambaye ni mwathiriwa wa saratani ya shingo ya kizazi, na nina Cecilia Mwangi ambaye anawahudumia wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, pia saratani aina tofauti tofauti. Na baadaye pia tutakuwa naungana naye Daktari Kenneth Wainaina Shege ambaye ni mtaalam wa saratani. Na moja kwa moja nikianza na wageni wetu, Jacinta, wewe kama mwathiriwa wa saratani hii ya shingo ya kizazi au ukipenda cervical cancer, tueleze safari yako ilianzia lini, labda mwaka gani na imekuwaje?
Asante sana. Kwa majina ni Jacinta Nyambura Kirago from Nyandarua County, Nyahururu, Ndaragwa, Mbuyu sublocation. Sasa safari yangu ya hii ugonjwa ya saratani ilianzia last year January. Hapo ndio nilianza matibabu yangu kwenda dispensary zenye zilikuwa karibu na nyumbani, nikaenda nikatibiwa. Mwishowe daktari akaona hii Yenye alikuwa ananitibu sikupata matibabu ile kamili. Sasa ndipo akanituma kwa picha Nyahururu General Hospital. Nikaenda huko nikapigwa picha, alafu nikamrudishia. Sasa ndio akanituma kwa Gaina wakina mama. Kwenda huko ndio nikaangaliwa. Gaina akaniambia lazima nifanyie operation. Akaniambia niko na fibroids. Sasa wakati nilifanyia operation akaona kwa sio fibroids peke yake, akaniambia atanifanyia operation nitolewe nini uterus yote. Sasa ndio nikaenda huko Nyahururu nikatolewa uterus. Alafu the following morning akakuja akaniambia after 3 weeks nikipona hiyo ni kidonda yenye nilikatwa atanipea referral ya kwenda Kenyatta niende nikachoma chomo kidogo. Aliniambia ati kuna germs ya cancer ilikuwa inainuka kidogo, lakini hakunieleza nini maelezo yote kuhusu nini hiyo ugonjwa. Sasa vile alinituma huko Kenyatta, ndio nikaenda nikapigwa ile CT scan, wakaniambia kwanza hiyo ugonjwa imeshanishika. Sasa hapo ndio nikaanzia radiotherapy. Wakaniambia nianzie radiotherapy na chemotherapy. Sasa tangu wakati huo kulikuwa na shida mingi sana ya pesa. Hata ile kadi ya NHIF yenye nilikuwa ninatumia ya bwana yangu ilikuwa karibu kuisha pesa. Sasa ndio nikaona mzee mwingine akaona vile ninasumbuka, akanionyeshana na kikundi yenye inatusupport kwa sasa inaitwa Lady Hope. Sasa amekuwa akinilipia hiyo nini NHIF na kutusupport na chakula. Sasa hapo ndio nikaanzia matibabu yangu. Radiotherapy, nikafanyia radiotherapy 25, chemotherapy 5, alafu mwishowe nikamalizia na ingine ilikuwa inaitwa black therapy.
Ati inaitwaje?
Black therapy nilifanyia huko Nairobi Hospital. Sasa badala ya nini wakati nilifuatia hiyo nini matibabu ya daktari, nilimalizia mwezi wa Juni hiyo black therapy. Sasa tangu wakati huyo nimekuwa nikienda clinic na
Na endelea tu.
ningependa kuambia wenye wako na hiyo ugonjwa ya saratani wajipe moyo.
Labda pale awali ukielezwa kwamba una maambukizi tu kidogo, ulikuwa umechukulia vipi? Ulikuwa unajua labda ni ugonjwa upi kabla uelezwe baadaye, ulipokuwa unafanyiwa upasuaji, na labda ulikuwa unafahamu wa ugonjwa huu?
Sikuwa na ufahamu kabisa, akaniambia yani wakati ile nilienda kufanyia operation, nilikuwa nafikiria watanifanyia operation wanitoe uterus alafu niende nyumbani nikapone huko. Sasa the following morning vile daktari alikuja akaniambia ati atanituma Kenyatta, nilistuka sana. Juu nasikiaga nini saratani ndio huwa wanaichoma, ndio inachomango. Sasa nini mafikirio yangu iliniambia hiyo ni cancer direct imenishika. Sasa kuanzia hapo nilikuwa na mawazo sana sana. Niliona hiyo ndio mwisho wa dunia, nikaona sasa inaelekea kukufa. Lakini nikarudi nikaongea na Mungu wangu, nikamueleza ya kwamba yeye ndiye anajua siku zangu.
Kwa hivyo wakati ulijua uko na saratani, ulikuwa tayari ushapata ufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu ama ulijua tu ni ugonjwa ambao nikipata na mimi nafariki?
Nilikuwa nafikiria tu mjambo ya kufariki. Juu kansa ukitajiwa na mtu anaonaga tu ni kifo. Haonagi maisha ingine. Sasa nilikuwa tu nafikiria naenda kukufa.
Aha. Na Cecilia, wewe kama yule ambaye anawahudumia labda wagonjwa wa saratani na wagonjwa wengine tu kando, na tukiangazia swala hili la saratani, nini ilikusukuma, ilikupa msukumo wa kuhakikisha kwamba ni wagonjwa unataka kuwashughulikia? Kuna mtu labda kwenu aliathirika ama rafiki ama mtu wa karibu?
Kwa majina naitwa Cecilia Muthoni Mwangi kutoka upande wa Nyeri. Na Mungu ni mwema, nimeokoka. Jambo la kwanza, wakati kuna wakati ulifika nikasikia roho yangu huwa inasikia mambo ya kusaidia. Nikiona mtu anaumia ninaona hapana. Hapa Sasa ndio hatuna mtu yeyote ambaye amehudhurika, ameshawahi shikwa na ugonjwa kwa familia hiyo ya saratani ama hayo magonjwa makubwa makubwa.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati kuna Mama Veronica alianzia hiyo group ya Ready Hope 2010.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akawa anatembea na wagonjwa wa kansa. Pia sisi kama familia tukasikia tuko na hiyo moyo ya kusaidia.
Aha, ukajitokeza tu. Mhm. Mhm.
Hapo ndio niliingilia 2016 tangu 2016
Mhm.
nimekuwa na hao wagonjwa kwa facility, tuko na facility.
Mhm.
Sasa nimekuwa nikitembea na wao kila siku, tuko na wagonjwa kila siku.
Mhm. Kwa hivyo ulikuwa tayari ushajua kuhusiana na saratani kabla ujiingize katika shughuli hiyo ya kuwahudumia wagonjwa?
Ni roho tu nilisikia tu ninaweza saidia.
Mhm. Mhm.
Hata wakati nilikuwa na nyumbani nilikuwa najipata tu ninahudumia, niko kwa kanisa, ninajitolea kufanyia Mungu kazi.
Mhm.
Sasa wakati tena nilipata kuna hata saidi ingine, kuna wenye wanaumia wanahitaji Mungu zaidi.
Mhm. Mhm.
Juu wakati mtu amejipata na hii ugonjwa,
Mhm.
ni ugonjwa iko na uchungu mwingi. Juu unapata mtu anatibiwa muda mrefu, hata anaweza tibiwa kama miaka 3 non-stop.
Mhm.
Unapata akimaliza hii anahitaji hii, akimaliza hii anahitaji hii.
Mhm.
Sasa nimekuwa nikitembea na wao, kwa hivyo ninawashughulikia.
Mhm. Labda kuna mafunzo ambayo unapata tofauti, labda mbali na kwamba umejitolea wewe mwenyewe, kuna mafunzo ambayo unapata pale katika mkisaidiana, na kuna wale ambao wanakuja kuwafunza jinsi ya kuwahudumia wagonjwa hao?
Tuko na mapadre.
Mhm.
Wakati watu wamejiunga na hii chama, tunawatafutia mapadre ili waweze kuwaongelesha, wapate na hiyo moyo, waone kumbe kuna matumaini, tunaweza ishi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tukiungana kwa chama pia unapata mwingine ameshatembea hii safari na amepona.
Mhm.
Sasa tunapata huyu mwenye ako chini amepata nafasi ya kusikia, kumbe kuna mwenye ameishi, kumbe mtu anaweza ishi hata miaka mingi.
Mhm. Mhm.
Unapata sasa mtu ameanza kuinuka, ameanza kujikubali na akaweza kutembea hii safari kwa urahisi.
Mhm. Kuna changamoto labda mnapitia pale mnapowashughulikia hawa wagonjwa? Challenges?
Wakati mtu anahudumia wagonjwa,
Mhm.
mambo ni mengi.
Mhm.
Lakini Mungu ni mwema, huwa ananipea nguvu.
Mhm.
Nawahudumia.
Naam, Jacinta, labda pale ulianza kupata matibabu ukagundua kwamba una saratani ya shingo ya kizazi, pale familia walichukuliaje habari kama hiyo?
Wakati yule nilipatikana kwamba niko na hiyo saratani, tuseme familia ile ya karibu ndio watoto yangu na bwana yangu, hao ndio wako karibu na mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walinishughulikia, wakunirusha ati huko nje.
Mhm.
Walijaribu kunishughulikia vile wanapoweza.
Mhm.
Sasa kuanzia hapo nikaona yani walikuwa na moyo ya kunisaidia.
Mhm.
Si kuona ati ni mambo mabaya ambayo nilipitia wakati huo.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Na labda pale kwa matibabu kuna changamoto ambazo ulizipitia ukipokea matibabu, labda pale tiba kemikali, radiation, chemotherapy.
Ndio.
Mhm.
Wakati ule nilianzia hiyo treatment ilikuwa na gumu sana.
Mhm. Mhm.
Juu wakati huo mtu ukifanyiwa radiotherapy mtu anashindwa na kukula.
Mhm.
Pengine kuna watu wengine walikuwa wanapata vidonda.
Lakini mimi sikupata hizo zote.
Aha.
Mungu alinipigania.
Wewe ulipata kama madhara yapi kutokana na dawa ama matibabu?
Sikupata madhara yote.
Haukupata madhara yoyote kabisa?
Sikupata.
Aha.
Labda tu ni ya kushindwa na kukula.
Mhm, mhm.
Ndio hiyo ndio tu nilipatana nayo.
Mhm. Na vyakula, labda ulikuwa unaangalia vyakula tofauti tofauti ambavyo ulikuwa unafaa kula wakati huo, labda ulielezwa ni vyakula vipi unafaa kutumia.
Walitueleza tuwe tukitumia chakula zenye ziko na nguvu ya mwili, lakini wakati huo kwa vile mtu alikuwa anasikia mwili vile inampeleka, sikuwa naweza hata kukula hata hizo zenye walikuwa wanatuambia tukule.
Mhm. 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 Mhm.
Nilikuwa tu nasikia hakuna kitu ninataka, hata maji, hata nini, hata matunda ni kujikasa tu ndio nikule.
Mhm. Mhm.
Juu hiyo radiotherapy na hiyo chemotherapy ina affect mtu sana.
Mhm. Mhm.
Yaani mwili inaisha nguvu. Lakini wakati nilimalizia appetite ilirudi.
Mhm.
Nikaendelea kusikia nafuu.
Ulikuwa umezungumzia black therapy, ndio mara ya kwanza mimi naisikia hata kutoka kwako. Ukiangalia matibabu hayo aina tatu ambayo umezungumzia, radiotherapy, chemotherapy na black therapy, labda gani ilikuwa inakuathiri sana na kivipi? Yenye ulikuwa unasikia leo unaenda kupata hii na unakufa moyo.
Ni ya hiyo chemotherapy.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa na shida sana.
Mhm.
Juu ukifanyia hiyo
Mhm. Ulikuwa unafanyiwaje? Unafanyiwa nini yani ukifanywa chemotherapy?
chemotherapy ni walikuwa wanatuweka dawa kwa mkono, kwa mizizi hii.
Mhm. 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 Mhm.
Unawekwa dawa lita 1 na maji lita 1.
Aha. Aha.
Sasa
Kwa mara moja yani hakuna kupumzika ama?
mara moja. Tunaanzia na maji, wanaanzia na maji, alafu wanafuatia dawa lita 1.
Mhm. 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 Mhm.
Ilikuwa na half liter.
Aha.
Ni half liter, sio lita 1.
Aha. Kwa hivyo ulikuwa ukisema kama chemo ulipata kama mara tano hivi, inamaanisha mara tano kwa wiki mara moja moja, ama ulikuwa unapata vipi yani tueleze.
Ni kwa wiki mara moja. Nikifanya radiotherapy nilikuwa nafanyia kila siku isipokuwa Saturday na Sunday tukuwa tunaenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hii chemotherapy tunafanyia once per week.
Mhm.
Sasa kwa hiyo siku 25 kwa siku moja, yani kwa wiki moja chemo moja.
Mhm. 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 Oh, shukran sana. Naam, wacha nimkaribishe Daktari Kenneth Wainaina Shege ambaye ni mtaalamu wa saratani. Karibu sana katika studio zetu. Tushazungumza mengi, tumezungumza na Jacinta Nyambura ambaye ni mwathiriwa wa saratani ya shingo ya kizazi, na pia nina Cecilia Mwangi ambaye ni anayewahudumia wagonjwa wa saratani. Labda tukianza tunawe daktari moja kwa moja, tunaona kwamba tukiangazia takwimu kwa sasa, tuna kila mwaka wanawake 5236 wanapatikana saratani hii ya shingo ya kizazi. Labda tukianza tu moja kwa moja, hali iko vipi hapa nchini kwa sasa?
Tuseme hivi, kwanza sahihi, kwa takwimu utapata saratani ya ama kansa ya cervix, tutapata kwamba kwa asilimia 13 kwa zile magonjwa za kansa tunapata kansa yenyewe ya cervix inachukua 13%.
Mhm. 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 Aha.
Haya, kwa hiyo asilimia 13, kuna wale sasa tumepata already hiyo 13, kuna wale wanatibiwa na wanapona, lakini tukikuja kuangalia kwa upande mwingine kuna wale wanaangamia.
Mhm. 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 Aha.
Wale wanaangamia maybe kama tumewapata kama amekuja amechelewa chelewa. Kusema kumechelewa tunasema kama late diagnosis, kumaanisha amekuja kama tuko stage 3, 4, yani imesambaa.
Mhm. Aha.
Sasa hiyo inachukua kama asilimia 9 kwa 10.
Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia sana bado tuko nyuma, manake kama tuna kwa takwimu tuko na asilimia 13 zenye tunafanya kwa jumla, alafu tunapata kama asilimia 8 ikizidi 10
Mhm. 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 Mhm.
wameangamia, tuko nyuma.
Mhm.
Tuko nyuma kivipi?
Aha.
Mambo yetu inakuja sana kwa kitu tunaita late diagnosis, ama tunagundua wakati imesambaa sana.
Mhm.
Haya, kwa nini ugonjwa ya kansa ni tunafaa kuiangalia kwa makini? Inaweza kusambaa, kumaanisha kama tumesema cervix iko pale chini, shingo ya uzazi pale chini, tunaweza ipata imeenda kwa uti wa mgongo, backbone, iko saa zingine mpaka kwa kichwa.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Sasa wakati wanakuja, maybe mtu anaumwa tu na kichwa, daktari akipekua pekua kidogo anapiga maybe CT scan ya kichwa, yeye hatafikiri zaidi sana, anapata pale kuna nini, kuna kitu anaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tena kuchukua historia yake kwa umakini na kufanya examination yake, anapata kumbe shida imeanzia wapi?
Mhm.
Pale. So shida yetu inakuja hapo sana sana.
Kwa hivyo inachelewa kugunduliwa.
Exactly.
Na labda kuna njia gani ambazo zimeangaziwa ili kuwa na suluhu kutokana na swala hili, kwa sababu kwa hivyo si tatizo la mgonjwa. Unaona mgonjwa akileta mapema, labda ni wakati ambao anahisi anaumwa tayari.
Okay.
Kuna dalili ambazo anafaa kuangazia, kama akisema kichwa mtu atafikiria lena hata angazia inatoka wapi ugonjwa huo, labda ni njia zipi zinafaa kuangaziwa?
Okay. Sasa kwanza la muhimu sana ni kujua zile signs and symptoms ama dalili nini unaangalia sana. Kitu ya kwanza kwa kawaida wanaangalia kama mtu ako na discharge. Kuna ile discharge inatoka ya kawaida na hiyo discharge akienda hospitali ametibiwa na bado inatoka tena. Unaelewa, ametibiwa amerudi tena sababu ya discharge. Na hiyo discharge kwa kawaida iko na harufu fulani, yani anaisikia. Tena kwa akionana na tuseme kama mtu ako na mchumba wake wakionana, kuna ile uchungu anasikia pale kwa ile sehemu hiyo haifai kuisikia. Kitu ingine anafaa kuangalia sana ni bleeding. Bleeding kumaanisha kwa mwezi kuna vile kuna ile pattern inakuja. Lakini kwa hii wakati wako na saratani unapata yani imekuwa abnormal. Inakuja kila after kama siku mbili ama wiki na wiki, hiyo anafaa kuangaliwa tena. Kitu ingine ya kuangalia sana ni mtu mwenye amefika umri ya menopause. Tena ameanza kuona damu tena. Inafaa hizo ndio zile tunataka early sign. Hizo ndio vitu za kumwambia kuna kitu na mimi nafaa kwenda kwa daktari. Sasa yeye akiwa na hizo vitu na amekwenda ameambia daktari, daktari naye pia anafaa sana afanye utafiti wake. Kwanza anachukua historia, anafanyia kitu tunataka examination. Alafu kutoka hapo sasa kulingana na zile matokeo ameona, anamwambia tutafanya ABC. Hiyo ni mapema. Sasa zile za wanachelewa kidogo ni mtu kama sasa akikuja na hiyo kichwa, anaumwa na kichwa, hiyo ni kama imesambaa kwa kichwa sasa. Ingine anakuja ni kama amefura miguu. Sasa amefura miguu sababu imesambaa, kuna vile ina compress nerves, veins. Sasa unapata damu hairudi vile inafaa. Kitu ingine inakuja sana kwao, kama haumwi na uti wa mgongo kabisa, unapata kukojoa na kojoa mara mingi zaidi ya vile ilikuwa. Kama si hivyo anasikia ako na mkojo, lakini akienda kujaribu kutoa inashindikana. Hizo inakwambia sasa hiyo already imesambaa.
Ishasambaa. Aha, naam, shukran sana daktari, tutashikilia tu hapo kwanza, tuende mapumzikoni mtazamaji. Tukirejea tutakuwa tunaendelea na swala hili. Kumbuka kwamba mwenzangu Frida Mwaka pia atakuwa anazungumza na Daktari Musalia Wycliffe ambaye ni mtaalam wa uzazi, akutujuza tu zaidi, haswa tutakuwa tukiangazia matibabu. Kumbuka kwamba kuna matibabu ambayo mgonjwa wa saratani ya kizazi anapata kama alivyotueleza Jacinta Nyambura, baadhi ya matibabu ambayo alipitia. Kwa hivyo tukirejea tutakuwa tunaelekea kule kwa Frida atueleze tu zaidi akiwa na daktari huyo. Usiende mbali.
Centum Real Estate brings to you 265 Elma 1 Apartments, the newest and most stylish development in Kasarani. Pay a deposit of 250,000 Kenya shillings and the balance in flexible installments or mortgage finance.
Midundo mitamu, vinanda na tarumbeta, vyote vyasikika akipigiwa Maria. Midundo mitamu, vinanda na tarumbeta, vyote vyasikika akipigiwa Maria. Leo twakushangilia tukiwa nayo furaha. Salamu Maria, e mama wa huruma, twakushangilia.
To get Midundo Mitamu by St. Raphael Benedictine, dial star 811 star 937 hash. Skiza na Nation.
February is the month of love, and this February we've got an amazing activity for all the singles who are ready to mingle. It's going to be an afternoon full of good vibes and awesome activities from speed dating, sip and paint, charades, karaoke, and so much more. Get to enjoy live music from Hard the Band. Catch the Season 3, Episode 1 live recording of the Joyrides podcast.
Mark your calendars for February 18th right here at Anzana Gardens from 1 p.m. to 10 p.m. Get your tickets on Kenya Buzz today. That's www.kenyabuzz.com. Tickets go for 2,000 bob for individual tickets. Lakini kama uko na ambogi of 5 people mnashikana and your only part is 7,500. XOXO, get ready to mingle.
She's my lover, lover, she's my lover, lover.
I'm in the mood.
Selfish, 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 selfish.
Selfish, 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 selfish. Selfish, selfish.
As we usually do, on the count of 3. 1, 2, 3, let's go.
Grow your biashara by accessing loans, investment options, convenient banking, network opportunities, and so much more. Njoo tukujenge. Visit any one of our 93 branches countrywide. Family Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Who am I? Why am I here? What will I be remembered for?
These questions come to a man at different stages of his life.
Early for some, late for others. Yet some men go through life groping for answers.
But fortunately for you, this doesn't have to be the case.
The second edition of Man Cave is an event
where you'll get to spend time with different men, learn from those who've gone ahead of you
on the journey that is a man's life. Take a trip to the serene Lake House, Tigoni, and experience the perfect boys' getaway. Full of fun-filled games, cars, food, nyama choma, drinks, networking opportunities. 25th of February. Grab your tickets by going to www.kenyabuzz.com today. The Man Cave. It's a man's affair.
Claiming your assets is easy. Simply visit UFAA website www.ufaa.go.ke or dial *361# or visit Huduma Center near you.
Sasa studioni na kuleta moja kwa moja hadi hospitalini, na kama wasemavyo Waswahili ni kwamba ukienda kwa Warumi unakaa jinsi Warumi wanavyokaa. Mimi nimefika hapa katika hospitali ama kliniki ya Medat na Daktari Musalia Wycliffe amenijuza kwamba Frida, hii leo utakuwa wewe ni daktari msaidizi ambaye atakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na shingo ya uzazi. Na mtazamaji, nafahamu fika kwamba mwenzangu Nuru Abdulaziz akiwa studioni pamoja na daktari wamekujuza kwamba takriban wanawake 5,000 kila mwaka na hata zaidi hujipata na saratani hii ya masuala ya uzazi. Mtazamaji, mimi si daktari, hata mimi niko hapa kama mwanafunzi, lakini moja kwa moja nataka nikuelekeze kwa Daktari Wycliffe Musalia. Daktari, umesema anapendeza.
Wapendeza sana Frida Mwaka. Leo kweli wewe daktari eh? Kabisa.
Lakini huyu ndio sogora katika ulingo wake kwa sababu amefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 15. Daktari, nimefika Medat. Mimi nataka kujua mengi kuhusiana na saratani ya shingo ya uzazi. Hebu tujuze, inakuwa vipi? Takwimu ziko vipi? Je, wanawake wanajitokeza? Ni wasichana ambao wanapatikana nayo? Tuambie yote, uko na muda.
Asanteni sana watazamaji na Frida Mwaka kwa hii nafasi ya kuongelea kuhusu hii saratani ya kizazi ambaye kwetu sisi wauguzi na madaktari imetusumbua sana kwa sababu wamama wengi wameambukizwa na hii saratani, na hapa Kenya sasa hii saratani ndio yaleta machozi sana kwa wamama wengi, kwa sababu it is ile tunasema leading cause ya mauti kwa wamama wakati tunaangalia saratani zote. Ingawaje saratani ya matiti iko, lakini kwa upande ya kuleta maumivu na mauti, saratani ya kizazi ndiyo huongoza. Na kama vile ulivyotaja mwanzoni hapo mbele kwamba Unapata kwamba kila mwaka ukihesabu kwa mahospitali zetu za kiumma na private, tunapata kwamba wamama karibu 5,000 wapya hukuwa wamepatikana na hii ugonjwa wapya, na tukikaa wote pamoja unakuta kwamba hii yaendelea kuongezeka mwaka baada ya mwingine. Shida ni kwamba ingawa wanapatikana kama 5,000, nusu ya hao, zaidi ya nusu, kama 3,000 hufa kwa sababu ya hiyo ugonjwa.
Naam, daktari, umesema kwamba kila mwaka ni kama takriban wanawake 5,000, kumaanisha hata kuna wengi pia nyumbani ambao hawajajitokeza.
Na yes, kuna wengi sana sana sehemu zingine ambazo watu hawapati kufikia hospitali kwa haraka, wanaweza kufia nyumbani, lakini hawa ni wale ambao wameweza kufika kwa hospitali.
Naam.
Yeah, ndio wanatufikisha sasa hiyo tarakimu ya 5,000.
Aha. Naam. Sasa tumefika katika kliniki.
Yes.
Nataka utujuze, mwanamke anapofika hapa, tuseme hajui yeye kama ako na saratani hii, ile procedure ama taratibu inakwenda vipi? Kwa sababu tuko hapa kuona sisi kwa macho.
Asanteni sana Frida kwa hilo swali. Sana sana tuwataka wamama waje kuangaliwa. Na mama wa kuangaliwa ni mama yule ambaye amefikisha juu ya miaka 15. Na sana sana kama hapa Kenya tunasema kwamba tuseme juu ya miaka 20. Wewe ni msichana, ushaanza kujua mambo ya kidunia, labda uko na mzee wako, labda huna mzee, lakini mwili umetambulika na mwanaume. Sasa wewe baada ya miaka 3 wafaa uanze kuangaliwa. Na kama ni mama ambaye amepatikana ako na HIV, basi huyo anatakana kuangaliwa mara moja, hafai kungoja. Lakini yule ambaye hana HIV, baada ya miaka 3 kumtambua mwanaume, ukuje ufanye kipimo ya kwanza ya kuangaliwa kwanza kama uko na hii kansa ya cervix. Lakini sasa hatutaki kwamba mtu akija afikirie anakuja kuangaliwa ugonjwa ya kwamba ako na tayari na ugonjwa ya cervix, kansa ya saratani ya hii kizazi. Kwanza wanakuja kuangaliwa kwa sababu hii ugonjwa ya saratani ya kizazi inaletwa na maambukizi. Na ndio nikataja kwamba umetambuliwa na mwanamume. Kwamba wakati unatambuliwa na mwanamume kunaye virusi vyaitwa HPV.
HPV.
Sasa hivi virusi viko vimesambaa sana, ni kama homa ya kizazi. Kwa sababu sisi wote wale tuko hapa kama studioni, nani hajaipata homa?
Kwa hivyo ukichemua tu hachu, ni kama sasa hiyo HPV pia ipo.
Yeah, sasa wamama wengi huambukizwa.
Ehe.
Na wakati wanaambukizwa sio tutiwe wasiwasi. Zaidi ya 90% hupona bila tatizo.
Aha. Sasa tunajuaje? Kwa sababu mimi najua sasa hivi mtazamaji wangu ako kama mimi, Frida, jamani, mwambie daktari hivi vidude viko hapa ni nini haswa, tupeleke kwenye hapa sasa.
Ni vya nini? Sasa hivi sasa ndivyo tunatumia, na hatutaki watu washikwe na wasiwasi nini. Hii ni kama tu kujipima test yoyote ile, tunapima sukari, tunapima pressure. Sasa ni check up,
Pima ujauzito.
kuangaliwa ujauzito. Sasa hii ni check up, unakuja tu, wakati unakuja sasa tutakukaribisha, alafu tutakuuliza ni nini imekuleta, na unaweza tuambia sasa mimi nimekuja uniangalie kama naweza kuwa nimeambukizwa na hii HPV. Sasa tutafanya nini? Sasa tutakupea kiti, unatulia, halafu kuangaliwa kama kuna tatizo ama umeambukizwa na hii HPV. Iko zile tunaita screening tests. Zile zinaangalia kwamba either umeambukizwa na HPV ama wakati umepata hiyo homa ya HPV, hii kizazi chako. Kwanza tuonyeshe watazamaji kizazi ni nini.
Haya.
Kizazi, yes.
Nikukatize kidogo, mwelekezi ananijuza tuko na dakika kama 4 hivi. Kwa hivyo sasa lazima tufanye kwa upesi, haraka upesi.
Yes. Okay. Sasa kizazi ndio hiki hapa.
Ehe. Ndio hiki.
Okay. Sasa hiki ndio hii virusi vya HPV vinaambukiza. Wakati zinaambukiza hapa, ikikaa muda mrefu, kwa sababu nilisema wengi hupona, lakini asilimia kama 10 hivi hii virusi hukaa hapa, zinabadilisha ngozi, Ya hiki kizazi hapa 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 inabadilika, inaanza kuonyesha dalili ya kwamba usipofanya kitu, kama vile tunasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Hapa sasa. Naam. Utajenga ukuta. Naam.
Sasa hapo ndio tunataka kupata. Hatutaki wakati ya kujenga ukuta.
Na wengi huwa hawajui rangi imebadilika kwa sababu kizazi kimejificha.
Hawawezi kujua, kinakaa kama kawaida tu, kimejificha na kiko sawa, hakuna maumivu, hamna nini. Sasa wakati mama hukuja tunamfanyia hiyo tunaita screening test. Na screening test ni kadhaa. Kuna ile tunaweka tumaji hapo, leta hii. Tunaweka tumaji hii ya acid, inaitwa acetic acid. Ukiweka kidogo, kama kuna virusi hapo inageuka mara moja, inaweka kidonda cheupe, kitu kama kashilingi. Yes, ukiona haka kashilingi tunajua huyu kuna matatizo hapa. Ama kama sio hivyo, tunaweza chukua hiyo kitu tunatumia kama kipanguzi kidogo, twapanguza hapa kwa hiki kizazi, twapeleka kwa lab. Ikienda kwa lab itatuambia huyu ako na HPV ama huyu hana HPV. Halafu ya mwisho ni ile tunaita pap smear, ambaye pia kuna kwa kitu kama kabrush ka kusugua meno haka twakatumia, twapanguza tena kwa kizazi.
Kwa kizazi.
Tukipanguza hii ndio sasa tunaita pap smear. Sasa pia hii tunairudisha hapa kwa hii kijikaratasi hapa, kuna kakitu kama ka glass, twaweka hapo, okay, twaweka. Halafu hii twaipeleka kwa lab. Ikienda kwa lab inatengenezwa na yule watu wa lab, daktari wa kuangalia nyama anaitwa pathologist, anaangalia, anatupea majibu.
Haya, daktari, wacha sasa nikusongeshe mbele kabisa.
Yes. Yes, kabisa.
Majibu yamefanywa kwa sababu tuko na dakika moja.
Yes.
Mgonjwa amekuja, amepatikana nayo. Matibabu kwa haraka upesi yanaanza vipi ama anafanyiwa nini?
Yes. Sasa wakati tumepima ikitoka positive kama hii tumeona hapa ya kuweka ka acid kidogo. Sasa hii bado haijakuwa kansa. Hii bado ni mapema. Sasa hii yaweza tibiwa virahisi sana, kwa sababu akuja kama hapa penye tuko na tunaduga kashindano kidogo hapa kando kando, halafu tuweza kutoa hii kanyama. Hebu nisaidie msaidizi wangu, nisaidie ile kitu tuwaonyeshe vile tunakatoa. Sasa tuko na chombo ambacho kinatumia stima, na hii tuna connect kwa stima, halafu inashika moto kidogo. Tumegandisha hiki kizazi hapa kando, halafu tupitisha hii moto kidogo, tupitisha hapo, ama kama hapa twaitoa hiyo kanyama, kwa sababu hii wakati iko na moto ukiguza tu kidogo inatoa hiyo kanyama kidogo.
Na kama ako na saratani?
Na hiyo sasa kama akishakuwa na saratani kama hii tunaona hapa sasa hapa chini, hii ni saratani hii. Hii saratani tutatoa kanyama kidogo kuconfirm, kwa sababu unaweza kuja labda wavuja damu, umeona uchafu ambaye si ya kawaida. Ndio sasa hiyo tukiangalia huko chini tunapata iko hii growth ambaye sasa tutasema hii ni kansa ya cervix. Sasa tutatoa nyama kidogo ipimwe, na ikiconfirm sasa kuna matibabu mara mbili, waweza fanyiwa operation ama uende ile tunasema radiotherapy.
Mtazamaji, najua umejifunza mengi kufikia hapo. Mimi naona tutarudi tena kwa Daktari Musalia atujuze sasa njia ya matibabu. Umesema radiotherapy na operation ama upasuaji.
Yes.
Daktari, tukimalizia kabisa kwa sekunde moja, hili ni swali la kizushi. Wanasema nyinyi madaktari wa masuala ya uzazi, jamani, mnafanya wanaume kidogo wanaingiwa na kiwewe.
Yes.
Kazi yako unaweza sema iko vipi? Yani unaifurahia?
Twaifurahia sana, kazi mzuri. Manake wagonjwa wetu wengi hawana shida, hawana maumivu, wakuja wamefurahi. Na unajua sasa kama any profession lazima kuna ile heshimu. Na sasa lazima tunaheshimu wateja wetu na hao pia wanatuheshimu. Sasa twaifurahia sana hii kazi. Asante sana.
Na wanaume watulize roho.
Wanaume wasikuwe na wasiwasi kwa sababu sasa hii ni mambo ya kazi ya kawaida. Tumeizoea hiyo.
Na asante sana Nuru Abdulaziz pamoja na mtazamaji mwenzangu ndani ya NTVSasa. Bila shaka tutatengeneza kipindi murwa kabisa, turudi hapa sasa tuone njia ya matibabu. Amekuwa ni Daktari Wycliffe Musalia katika kliniki ya Medat. Nami ni Daktari Frida Mwaka, siku zote nitaitika. Kwako studio.
Sawa sawa, Daktari Frida Mwaka. Na mtazamaji, natumai umepata kuelewa zaidi kuhusiana haswa na uchunguzi na namna inavyofanywa, haswa tukiangazia jinsi ya kutambua iwapo una ugonjwa huu wa saratani ya kizazi. Na tukirejea hapa studio, mtazamaji, sasa tutakuwa tukiendelea na uchambuzi au kuangazia haswa swala hili kwa undani na daktari. Tutakuwa tukiangazia dalili ambazo unasema kwa umbali kidogo itakuwa tayari ishachelewa.
Ili. So tulikuwa tunasema zile za kuchelewa ni kama sasa imesambaa. Na kama imesambaa kwa kawaida inaweza enda kwa uti wa mgongo. So unapata back pain. Hiyo tunasema back pain. Tunasema miguu inafura, utaona kwa kawaida. Tena atakuwa tuseme ametupa kilo.
Aha.
Hiyo ni jambo kwanza watu wanafaa kuangazia sana kilo. Kama ulikuwa una 50, sasa uko na 40, unafaa hiyo ni kitu inatuambia. Tena tunasema ukienda haja dogo, mkojo, either unakojoa sana ama ukienda inajifungia, inakataa. Hiyo inakwambia itakuwa imesambaa sambaa. So kwa hivyo ukienda kwa daktari wako unamueleza, akichukua historia vizuri, mwenyewe atakupekua, alafu atakwambia kutoka hapo mtaendelea vipi. Yeah.
Na awali Jacinta alikuwa amezungumzia swala la pale alipogunduliwa kwamba ana ugonjwa huu wa saratani ya kizazi. Labda anasema kwamba daktari hakumweleza vizuri labda ana ugonjwa gani, na alimguzia tu ile, sijui kwa sababu ni uoga daktari, labda mgonjwa atachukuliaje habari hiyo, inafaa kufanywa vipi?
Kwa kawaida tunasema saratani, ama kwa kizungu tukisema saratani ni kama oncology, kuna kitu tunaitwa palliative care. Zote tunazitumia kwa pamoja. Wakati umekaa na mgonjwa wako, ukishagundua matokeo ni haya, kwa kawaida unafaa kuketi na yeye kwanza, unamueleza nini umepata na imesambaa mpaka wapi. Hiyo ndio tunaanga staging.
Aha.
Kwa kawaida hata wewe mwenyewe ukiarifiwa maybe hutasikia vizuri. Kwa kawaida kuna ile watu wanaenda kwa depression hizo stages, lakini atakuja kuprocess. Kwa nini tunasisitiza lazima tukaeleza mgonjwa kwa kina stage yake, sababu yeye mwenyewe ataenda na wewe kwa hiyo safari.
Kweli.
Kama iko stage 3 nikimwambia ni kidogo sana na kwa stage 1, matibabu ni tofauti. Kwa stage 1 unaweza pata either ameenda kwa surgery, lakini huyu kama nimemwambia kidogo alafu unapata unamweka chemotherapy, anashangaa kunaenda vipi.
Aha.
So hapo hapo unafaa kuwa na uwazi, unamwambia tumepata ikiwa stage 3, tunafanyanga vipi na vipi. Hivyo atakuwa pia mwenyewe anakubali matibabu, sababu tukikuficha alafu tukuja tuanze kutibu tena, unapata wagonjwa wengine wanapotelea katikati, sababu hawaelewi.
Ehe.
Mimi niliambiwa ni kidogo, tena najipata naenda kila siku kila siku ama kila wiki ama after kila mwezi naenda tena. Wakati unatibu mgonjwa wanakuanga kwa group, hakuji peke yake, so atazidi kuongea na mwingine, wewe unapata chemotherapy, kwa hivyo wewe uko stage 3 kama mimi, na wewe ulimwambia ni kidogo, unaelewa?
Aha.
So itakuwa kawaida amepotea kidogo. So ni vizuri unakuwa na uwazi. Yes.
Labda kabla turudi kuzungumzia chanjo ya HPV, tumezungumzia tu daktari pale alikuwa amezungumzia swala la kirusi hicho cha HPV ambacho haswa kinasababisha ugonjwa huu sana kwa asilimia kubwa zaidi.
Okay.
Naam, nikirejea tu kwa Jacinta, pale ulikuwa unaendelea na matibabu haukufa moyo, labda nani alikuwa anakupa msukumo wa kuendelea na maisha? Kwa sababu kuna wengi wanakufa moyo katikati.
Sasa wakati huo yani nilimalizia nini radiotherapy. Sasa mimi sikufa moyo, bali isipokuwa daktari alikuwa amenificha kidogo, ati alikuwa ameniambia kwanza first ati iko stage 1B. Sasa vile nilienda kugundua ati pahali nilifanyiwa nini CT scan, walitueleza ya kwamba iko stage 3. Sasa mimi wakati wa kuwekwa chemotherapy ndio nikaangalia nini maagizo yangu hiyo yenye inakujaga na dawa. Sasa nikaona ya mama mwingine tulikuwa karibu na yeye, nikaona imeandikwa stage 3. Hapo ndio nikakumbuka, si niliambia ati yangu iko stage 3, wacha niangalie kama yangu inafanana na nani na ya huyu mama. Ndio nikasoma. Nikaona imeandikwa stage 4. Lakini hata wakati hiyo niliona iko stage 4, sikufa moyo. Juu tayari nilikuwa nimeitikia. Juu wakati nilienda huko Kenyatta, nikaona sio mimi peke yangu. Kuna watu wengi sana.
Aha.
Sasa wakati nilikuwa huko Nyahururu, nilikuwa nafikiria kwani ni mimi tu Mungu amenionea ati niwe na hii ugonjwa. Najiuliza maswali mengi sana. Sasa wakati nilifika huko, nikaona sio mimi peke yangu.
Hata wakati niliona imeandikwa stage 4, si kufa moyo.
Mhm.
Bado tu niliendelea kuongea na Mungu, nikamwambia hata kama iko stage ngapi, bado mimi ni wa kuishi.
Mhm. Aha.
Sasa hapo nikajiitikia na nikafuata maagizo ya daktari.
Aha.
Sasa kutoka hapo naweza ku encourage wale wenye wako kwa hiyo hali nilikuwa.
Mhm. Mhm.
Ni wa encourage niwaambie wasife moyo, wasipoteze nini, they don't lose their hope, kwa sababu Mungu yuko nasi.
Mhm.
Yaani Mungu anasema tukimwamini naye atatuponya.
Mhm. Mhm.
Hata kama ni saratani, kuna wengine sana wanashikwa na ugonjwa tofauti, hata homa, hata malaria, na wanaenda.
Kweli. Mhm. Mhm.
Sio ati kwa sababu ati umeambiwa uko na saratani ati ukufe moyo. Hapana, Mungu anaponya kila aina ya ugonjwa.
Naam, asante. Cecilia, kwa wale wagonjwa ambao umewahudumia, kuna wale ambao wanafika mahali wanasema, "Ah, mimi nishachoka, niwache, hata sitaki kutumia dawa."
Wagonjwa
Mhm.
wakati wanaendelea na matibabu, hiyo matibabu inakuanga gumu kama hiyo chemotherapy, unapata akiwekwa roho, unapata roho inachafuka, akikula anatabika, hata anaona nimetabika, ninamkula hii tena nimetabika, anaona ni kama hii maisha imefika mwisho.
Mhm. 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 Hakuna. Mhm.
Naona, lakini hapo ndio huwa tunaingilia zaidi.
Aha.
Sasa tunawapea moyo, tunawafanyia counseling ili waweze kujikubali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata ukikula hii utabike. Mapadri wako na kazi yao, wanawafanyia counseling.
Mhm.
Sasa wakija mikononi mwangu pia mimi nawaonyesha, hapana, ukikula hii utabike, jaribu hii ingine.
Mhm.
Kwa hivyo huwa nawatairishia vitu mingi mingi
Mhm. Mhm. Okay.
ili wapate nguvu ndio waweze kuendelea na hiyo matibabu.
Aha. Naam, vizuri sana. Na daktari, tulikuwa tunazungumzia suala hili la HPV tukiangazia chanjo. Ni chanjo ambayo tayari watu wameanza kuitumia humu nchini, na labda tukiangazia hali ilivyo kwa sasa, unaona kwamba itabadilisha hali ya maambukizi au ugonjwa huu wa saratani?
Okay, sisi hapa nchini tumeanza kama 2018 mambo na vaccine ya HPV.
Mhm. Mhm.
Tuseme kwa nini tunataja HPV?
Mhm.
Sababu imeonekana hiyo ndio inachangia sana wao kupata hii saratani.
Mhm.
So tunataka kujua vile tunaweza fanya prevention ama kuzuia.
Mhm.
Kwa hivyo sasa tunasema mtu yote amefikisha miaka 10, saa zingine tuna target watoto kuanzia hata wakiwa shule.
Aha.
Because tunasema siku hizi watu wamechanuka mambo, hata mtoto wa 13 anajua. Kwa hivyo ukiangalia wanafanya kuanzia kama 10 ama 12 years, zinafanywa zikiwa mbili, wakiwa wamespace 6 months.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo anapata zikiwa mbili.
Mhm.
Kwa nini tumeenda hiyo upande?
Mhm.
Kwa takwimu tumeenda kuangalia zile nchi zimedevelop sana, wao wanafanya kivipi na vile wako na takwimu zao, tukapata wao hizi walianza kitambo sana, na ukiangalia vile wana report wale wanapata na wale wanaangamia after kupata, tunapata after wamepata, kama wamepata hizi vaccine zinapunguka kabisa.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hii vaccine itakuja kutusaidia watu waelimike na waikubali, sababu unajua kama sisi hatuna takwimu zetu sasa, sababu tumeanza hivi karibuni, lakini muda ukiendelea watu watakuja kuona manufaa yake.
Aha. Mhm. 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 Na labda tukiangazia tangu anze kuitumia chanjo hii, wazazi wanaipokea vipi? Kuna wengi wanajitokeza kupata chanjo hiyo?
Okay. Wacha niseme hivi, kwa kawaida kila ukienda kuweka kitu mpya kuna ile pingamizi, eh?
Mhm. Mhm.
Na kwa zaidi labda kwanza uongee na community ama ueleze watu nini hii umeleta, na tunafanyanga hivyo kwa kuleta watu wengi.
Mhm.
Tuseme hivi, kama unaongelesha wazazi, watoto wenye wameathirika na saratani wenyewe, juu wakiwaongelesha waambie historia yao na vile safari yao imekuwa, wanaona hii kitu kweli kama itatuzuia kwenda hii njia hii itawanufaisha.
Mhm. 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 Mhm.
Tena unaongea na counselors, so tunasema hii kitu unatumia community as a community.
Mhm.
Hauwezi enda peke yako kwa shule useme Nawaletea chanjo watu wa class 6, 7 and 8 mkuje mpange foleni sasa tuanze kuwapatia.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Lazima ukuwe na utaratibu wa kufanya hivyo.
Mhm.
Ukuje uongeleshe wazazi, uongeleshwe community, uongeleshwe, tuseme mpaka watu wa kanisa wenyewe.
Mhm.
Waenda pale ndio waweze kuhamasisha, because watu wakikubali sasa ndio wataweza kuipokea na sasa ndio tutakuja kuona manufaa yake.
Mhm. Mhm. Aha. Aha, asante sana daktari. Tukimalizia tu labda kwa dakika kama moja hivi, labda tueleze tu kuhusiana na ugonjwa huu haswa, labda mwanamke anafaa kuangazia masuala yapi muhimu tu sana kwa ufupi tu.
Okay. Okay.
Mhm.
Tuseme hivi, kama uko hapa nchini na uko na miaka 25 to 49, kwanza wewe unakubalika kwenda tunaitanga screening.
Mhm. Mhm. Aha.
Screen, daktari amesema kuna aina tatu utaenda, because kama ushaona tumesema hii HPV inatokana na nini? Na ngono. Kwa hivyo kama umeanza kuonana na mtu kingono, unafaa unaenda unafanya hiyo screening.
Mhm. Mhm.
So wakienda wakifanyiwa screening, kama watapatikana na kitu yoyote ile early, wanafanyiwa hapo hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna ile vitu zinafanyiwa hapo hapo, alafu anaambiwa after kama miaka 3 unakuja tunakuangalia.
Aha.
Wale wamepatikana kama imesambaa kidogo, atatumwa kwa mtaalamu. Mtaalamu atafanya zile vitu zinafaa.
Mhm.
Hapo kuna picha zinapigwa, kuna ile biopsy, ile kanyamu umeambiwa, tunaambiwa ni aina gani, alafu imefika wapi, alafu tunaweza kushughulikia mapema mapema.
Mhm. Aha.
Tena ingebidi watu wajue zile vitu tunaangalia. Kama tumesema discharge, tumesema kama inanuka, tumesema kama kuvunja damu yenye si haikuwa kwa pattern, unaangalia.
Mhm. Mhm.
Tumesema kitu ingine, kuna watu wanafaa kujiangalia sana. Kama mtu ako na viini kama HIV, huyo ni mtu tunasema ako kwa risk, anaangalia, tunamwangalia sana.
Aha. Mhm.
Mtu ameenda kwa ameshaangaliwa HPV akaambiwa ako nayo, hiyo pia anafaa kuwa anafuatilia sana.
Anafuatilia.
Mtu mwenye kuvuta sigara, tobacco, hiyo ni shida.
Mhm. Mhm.
Ule mtu anaonana na tuseme wachumba kadhaa, multiple sexual partners, huyo pia ako kwa risk, eh?
Mhm. Mhm.
So watu kama hao tunaambia ukijua hizo vitu karibia daktari wako, because ukimkaribia mtasaidiana na sasa tutaweza kupata namba zetu ama kwa takwimu tunaenda mbele.
Mhm. Mhm. Naam, shukran sana Daktari Kenneth Wainaina Shege ambaye ni mtaalamu wa saratani. Tuna Jacinta Nyambura hapa ambaye ni mwathiriwa wa ugonjwa huu au saratani ya shingo ya kizazi, na Cecilia Mwangi anayewahudumia wagonjwa wa saratani. Mtazamaji, pia kwa niaba ya mwenzangu Frida Mwaka tunakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama. Pia tunamshukuru Daktari Musalia Wycliffe ambaye ni mtaalamu wa uzazi ambaye Frida Mwaka alikuwa akizungumza naye. Mtazamaji, shukran sana, natumai kwamba umefaidika sana kutokana na mazungumzo yetu hapa kuhusiana na suala hili la saratani ya shingo ya kizazi. Kufikia hapa sina budi kutamatisha NTV Sasa. Baada ya muda usiokuwa mrefu takuwa narejea na NTV Adhuhuri. Usiende mbali.